Licha ya amri ya rais kusitisha mikutano ya kisiasa ili kuzuia maambukizi ya korona, viongozi wa kisiasa wamerejelea tena kampeni na mikutano ya kisiasa inayovutia umati mkubwa wa watu na kupuuza tahadhari za kuzuia maambukizi. Wataalamu wanaonya kuwa mikutano hiyo ya kisiasa itasababisha mlipuko wa maambukizi zaidi iwapo viongozi na Wakenya hawatakuwa waangalifu. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Mlipuko wa mikutano ya kisiasa inahofiwa kuwa itakuwa sababu ya visa vya maambukizi ya COVID-19 kuongezeka zaidi humu nchini katika siku za karibuni, huku kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa na mikutano ya kutafuta uungwaji mkono kwa vyama mbalimbali na viongozi wa kisiasa zikinoga.
I think it's careless to bring people together in big congregations when you have a much more transmissible variant of the virus actually.
Licha ya uwepo wa marufuku ya hadhara za kisiasa, viongozi hawa wanaendelea kufanya kampeni za kisiasa kujipigia debe mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Rais Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 1 mwezi Mei kwenye maadhimisho ya siku ya Leba alitangaza marufuku ya mikutano ya kisiasa.
That the prohibition against political gatherings is extended until otherwise directed.
Lakini mwezi mmoja baadaye viongozi hao hao, tangu sherehe za madaraka zilizofanyika mjini Kisumu na vikao katika maeneo tofauti nchini, ni taswira ya ukiukaji wa kanuni za Wizara ya Afya.
I think politicians need to know that here it's a matter of life and death. And as much as I support that we are a democratic country, we ought to have political engagement as citizens. I think we have to do that not at the risk of losing Kenyans' lives.
Baadhi ya magavana wa eneo la kati waliandaa hadhara za kuzungumzia maslahi ya kaunti zilizo eneo hilo na azma ya uchaguzi wa mwaka ujao. Mikutano hii yote inavutia umati mkubwa wa watu na kuongeza hatari ya maambukizi ya COVID-19.
We are seeing a violation across the board, and I really would want to urge the implementers of the law to make sure that they do not close one eye and open the other.
Awali waziri wa afya Mutahi Kagwe alionya kuhusu uwezekano wa awamu ya nne ya maambukizi ya COVID-19 na kutaka Wakenya kuendelea kuzingatia maagizo ya kuzuia msambao, ila ni dhahiri kuwa wanasiasa ndio walioko kwenye mstari wa mbele kukiuka maagizo hayo. Wataalamu wa afya wanaonya kwamba huu si wakati wa kuendeleza mikutano ya kisiasa, bali ni wakati wa kuhimiza na kuendeleza mikakati ya kupambana na janga la korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.